Haya, katika masuala ya mazingira, mtazamaji, ni kwamba taifa la Kenya kupitia Wizara ya Mazingira, Mabadiliko Tabia Nchi na Misitu sasa wameelezea utayarifu wao kuwa wenyeji ama mwenyeji wa kongamano la sita la mazingira la Umoja wa Mataifa ukipenda UNEA. Kongamano hilo litakalofanyika kuanzia tarehe 26 Februari hadi tarehe mosi mwezi Machi litalenga kujadili athari za mabadiliko ya hali ya anga, uchafuzi wa mazingira na upotevu wa viumbe hai. Akihutubia vyombo vya habari hapa jijini Nairobi, waziri wa mazingira Bi Soipan Tuya amesema taifa la Kenya litazingatia uchumi mzunguko wakati wa kongamano hilo la UNEA ili kutathmini juhudi zinazofanywa na mataifa kutekeleza sera za taka na kushughulikia udhibiti wa mazingira.
There are dozens of other global and regional multilateral agreements, and many of them hosted by UNEP, that are underpinning and seeking to support us tackling the triple planetary crisis, the crisis of climate, the crisis of nature loss and desertification, and the crisis of pollution and waste. This is why this year UNEA 6 will place a particular focus on how we can strengthen environmental multilateralism and how multilateralism can help us do this.
We are focusing on reviewing our regulations, our laws, our strategies and programs. An example of which is that last year we successfully amended our Climate Change Act to provide for a more progressive and robust carbon markets framework. Last week we just finished a public participation meeting, and we are at the tail end of finalizing our regulations to back our Climate Change Act. We are reviewing our Environmental Management and Coordination Act. We have just set up the designated national authority, putting in place structures for the carbon markets registries. We are working on our Forest Management and Coordination Act, again, to ensure that we capitalize on our nature-based solutions to the climate crisis action that we need to see.
A number of associated events will also take place, such as a Youth Environment Assembly, a Science Policy Business Forum, launch of the new Young Champions of the Earth, and a Global Major Group Stakeholder Forum.
Serikali ya kaunti ya Marsabit imetuma tahadhari kwa